Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Liberata Mulamula, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Hassan Abbas, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Balozi David Concar, Balozi wa Uingereza hapa nchini, viongozi wa serikali wengine mliopo, mratibu wa kifimbo cha Malkia ndugu yetu Tandau, Rais Kamati ya Olympic Tanzania kakaangu Gulam, tumemsikia mgonjwa, Mungu atampa afua inshallah. Kaka yetu Filbert Bayi ambaye umetujengea jina, viongozi wa michezo, ndugu zangu wageni waalikwa, wana Olympic, wana habari mliopo, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, niungane na walionitangulia kuzungumza kumshukuru Mungu kutupa uwezo wa kukutana leo hapa kupokea kifimbo cha Malkia na kuweza kukizungusha kama tulivyojipanga. Nimeambiwa kesho kitakwenda Zanzibar, halafu kiendelee na safari. Niombee kila laheri, kizunguke vizuri, kitoke nchini kwetu salama, kiendelee na safari na kimalize safari vizuri kabisa. Aidha, nawashukuru Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Kamati ya Olympic Tanzania kwa kunipa heshima ya kujumuika nanyi. Vile vile nimejulishwa kuwa kifimbo hiki nilishasema kikitoka hapa kinakwenda Zanzibar na kuendelea. Ndugu zangu, sina budi kutambua kuwa Tanzania imekuwa mwanachama na mshiriki mzuri wa michezo ya Jumuiya ya Madola bila kukosa tangu mwaka 62, ambapo tumefanikiwa kushinda kama alivyosema Tandau medali 21, 6 zikiwa za dhahabu, 6 za fedha na 9 za shaba. Nadhani 6 6 9 shaba, ile 9 shaba ndio ilikuwa inatupeleka kwenye huko. Ingekuwa za dhahabu nyingi kuliko za shaba. Lakini natambua kwa Tanzania katika michezo ya Jumuiya ya Madola haijawahi kurudi bila kupata medali tangu tulipoanza kushiriki, isipokuwa miaka mitatu 2010, 2014, 2018 mfululizo. Hii ina maana kwamba leo sio tu tunapokea kifimbo hiki, lakini pia ni wakati wa kulitafakari hili. Kifimbo hiki sasa iwe kama kengele. Tunapigiwa nganga nganga nganga, kinakuja kitu, jitayarisheni. Kwa hiyo tuende tukajitayarishe. Ndugu zangu, nakumbuka Tanzania kama alivyosema Tandau kwamba mara ya kwanza kaka yetu marehemu Titus Simba alipigana kwa hali ngumu, lakini alifanikiwa kupata medali ya kwanza ya dhahabu kwa kumshinda John Conte ambaye alikuwa akipambana naye. Lakini mwaka 74 kaka yetu Filbert Bayi naye alinyanyua Tanzania. Na wanamichezo, kama mnakumbuka, nilisema kwamba wanamichezo hawa ndio wanaouza jina la nchi. Balozi amesema hapa, kabla hajajua kwamba Tanzania ni land of Kilimanjaro, Serengeti, Ngorongoro na Zanzibar, alikuwa anajua Tanzania is a land of Filbert Bayi. Kwa hiyo mtakapokwenda mkafanya vizuri, itakuja sasa Tanzania it's a land of so and so, so and so, mtakapokwenda kuchukua medali zaidi na zaidi.
Kwa hiyo ule usemi wangu kwamba michezo inakuza jina la nchi hapa imethibitika vizuri. Lakini baada ya hapo Watanzania wengine kadhaa walituletea medali, wakina Kamanya, wakina Shehanga, Zakaria Bare, Wile Isangura na wengine na wengine, mpaka wa mwisho alikuwa Samson Ramadhani, na wengine walipatia Tanzania medali katika michezo iliyofuata. Hii ni mara ya 7 tangu kifimbo hiki cha Malkia kuja Tanzania. Binafsi, kama ilivyosemwa, nilishiriki kukipokea nikiwa makamu wa rais, lakini mlipokwenda mkatuangusha. Ndugu viongozi na wanamichezo, naomba nitumie nafasi hii kusisitiza kwa hiyo kuwa michezo ya Jumuiya ya Madola ina ushindani mkubwa, hivyo kuhitaji wanamichezo mahiri na waliojiandaa na kuandaliwa vyema. Na mimi nadhani mtakwenda kujiandaa na kuandaliwa ipasavyo. Nimejulishwa kuwa vyama vimeanza maandalizi ya kuchagua wachezaji wetu watakaoshiriki katika michezo hiyo. Hivyo, naielekeza Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kusimamia kikamilifu maandalizi haya ili turejeshe medali zetu tulizopoteza kwa muda mrefu. Turudishe uso wa Tanzania urudi, nuru ya Tanzania ionekane. Wito wangu kwa wanamichezo na walimu wote watakaochaguliwa kushiriki michezo hiyo ni kuhakikisha kuwa wanajituma na kuonesha weledi mkubwa ili waende wakapambanie taifa letu. Aidha, kamati ya Olimpiki iwasilishe mipango yake wizarani mapema ili ijadiliwe na hatimaye kuangalia uwezekano wa kuingizwa kwenye mipango ya bajeti ijayo. Na nadhani hapa ndipo huyo mgonjwa atakapowekewa silinda za oksijeni na sindano ili apone. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tutajipanga mapema. Ndugu zangu, ujio wa kifimbo cha Malkia ni fursa kubwa kwa nchi yetu kujitangaza na kujitambulisha duniani. Kifimbo hiki kama alivyosema Tandau kina kamera ambayo inaonesha kote kilikopita, na nadhani itakwenda kuonesha Tanzania jinsi tulivyokipokea na kukiheshimu, na kwamba kauli yetu hapa viongozi wote kwamba tunajitayarisha vya kutosha kwenda kupambana kwenye michezo ijayo ya Olympic. Lakini pamoja na kujiandaa kufanya vizuri katika michezo hiyo, hatuna budi kutumia fursa inayozunguka michezo hiyo kutangaza nchi yetu na vivutio vyake kama mlivyofanya hapa leo. Hapa niagize Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii, na hili natoa agizo kwa mtu ndiye Dr. Hassan Abbas, kwa sababu hii kazi anaifanya vizuri tu. Ameifanya vizuri kwenye Royal Tour, anaendelea na ataendelea kufanya tena katika maeneo mengine. Ndugu viongozi, nivikumbushe vyama mbalimbali vya michezo kuwa wabunifu na kuandaa wachezaji wao ipasavyo ili asijirudie yale yaliyotokea kule Japani ambapo walipelekwa wanamichezo wa mbio ndefu pekee. Hasa haya mengine, Rais wa Olimpiki ameomba tukutane hapa. Kwa hiyo mengine tutasemana kule tutakakokutana. Kuna mengi tu ya kusemana, tutasemana ili mkae vizuri na muende mkiwa mmekwenda vizuri. Aidha, niitake Wizara na Baraza la Michezo Tanzania kufuatilia kwa karibu yanayoendelea katika maandalizi ya timu za taifa kwa kila mchezo. Singo uko hapo. Mkurugenzi wa michezo, fuatilia huko. Nafahamu kwamba baadhi ya vyama, mashirikisho au kamati mambo hayako sawa. Wizara, tupieni jicho maeneo hayo. Ndugu viongozi na wanamichezo, kabla ya kumaliza hotuba yangu, napenda nizungumzie machache kuhusu Taifa Stars. Najua juzi tumepoteza matumaini ya kwenda kwenye kombe la dunia nchini Qatar.
Lakini ni waase wa Tanzania na vijana wangu, tusife moyo. Bado tunayo nafasi ya kushinda mechi ijayo na kuipa heshima nchi yetu. Hata kama tutakuwa tuko kwenye nafasi ya pili, sio mbaya. Nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Michezo, TFF, wachezaji na Watanzania wote, kwani niliona ari na hamasa au hamasa kubwa sana kuelekea mechi dhidi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo wasanii, wanafunzi na Watanzania kwa ujumla walijaa uwanjani. Lakini mchezo ni mchezo. Tulijipanga vizuri, bahati haikuwa yetu. Mwisho, napenda kuchukua nafasi hii kwa mara nyingine kuipongeza kamati ya maandalizi chini ya rais wa kamati kaka yangu Gulam Rashid, na kushukuru balozi wa Uingereza hapa nchini. Nautakia kila laheri msafara mzima wa kifimbo cha Malkia kuelekea Birmingham nchini Uingereza. Niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu bariki kifimbo hiki na michezo ya Commonwealth. Lakini pia asanteni kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba hiyo, na kwa ridhaa yako Mheshimiwa Rais, tukiwa ndio tunaelekea ukingoni mwa
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba zenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.